Amingizile bayaya mingizile ngeumvwata waiza wasisameno kala ingangu ngo mwebani kesakane.
Tusafiri kwenye ulimwengu wa burudani leo. Tuzungumze kuhusu muziki wa Kongo. Lakini tutawezaje kuzungumza muziki wa Kongo kama hatutazungumza kumuhusu Mukulukulu Mopao Koffi Olomide? Hii ni simulizi iliyojaa vituko kuhusu maisha ya mfalme wa muziki wa Lingala, Koffi Olomide.
Chivundu.
Kwa Bongo Wahaya ndio wanapenda sifa na majivuno, lakini duniani kama kuna watu wanapenda sifa na majivuno, basi watakuwa ni Wakongo. Hivi unajua kuwa Koffi Olomide ndiye msanii anayeshikilia rekodi ya dunia kwa kuwa na AKA nyingi, yani kujipachika majina mengi zaidi ya kujisifu na majigambo? Basi fahamu kuwa Koffi Olomide ndiye binadamu anayeongoza kwa kuwa na AKA nyingi duniani, akiwa na AKA zaidi ya 35. Jina lake halisi ni Anthony Christopher Abepa Mumba, aka Koffi Olomide Mopao, aka Papa Plus, aka Shasho King, Eza Mai, aka Papa Top, Mwite Mukulukulu, Efrakata, aka Fololo Papa, Mopao Mokonzi na Didi Papa, aka Papa Mourinho, aka Barack Obama, Young Pato. Na AKA nyingine ni Makila Mabe au Damu Chafu, kwani utotoni alikuwa na afya mbaya sana.
Elvasseur à grande marque, nzela mokuse yango oyo.
Koffi Olomide alizaliwa siku ya Ijumaa, Julai 13 mwaka 1956 huko Kisangani nchini Kongo. Hujua wakati Koffi Olomide anazaliwa alikaa kwenye pozi la ajabu ambalo hakuna mtoto mchanga mwingine aliyewahi kuzaliwa akiwa amekaa kwenye pozi hilo. Koffi Olomide alizaliwa akiwa amejishika kidevu, katulia kama kibabu kizee kinachotafakari jambo kwa kina. Madaktari, wakunga na mama yake wote wakashangaa. Kweli Koffi Olomide anastahili kujiita Mukulu Bilanga. Alipozaliwa alipewa jina la Koffi, ikiwa ni jina ambalo makabila ya watu wa Afrika Magharibi huwapa watoto wao waliozaliwa Ijumaa, na mama yake Koffi alikuwa na asili ya Afrika Magharibi huko Sierra Leone. Hivyo ndiye aliyempa mwanaye jina hilo. Mama yake alimuita Koffi, lakini watu mtaani walimpa jina la Makila Mabe, ikiwa na maana damu chafu. Watu walimtania, walimuita damu chafu sababu utotoni alikuwa na afya mbaya sana. Alikuwa na utapia mlo uliochanganyika na kiriba tumbo na kila aina ya ugonjwa wa lishe duni. Ujue wakati Koffi yuko tumboni kwa mama yake, huko nje baba na mama yake walikuwa kwenye mgogoro mzito sana. Baba yake Koffi alikuwa anaitelekeza familia yake, ikafanya mama yake Koffi Olomide kuwa na stress. Hivyo hata Koffi Olomide alipozaliwa, mama yake hakumnyonyesha kabisa. Basi Koffi Olomide akawa ni katoto kenye tumbo kubwa, bonge la bichwa, miguu ina matege, nywele chache na nyekundu, mbavu zimemtoka unaweza kuzihesabu bila ya shida. Inasikitisha. Lakini watu ndio kwanza wakawa wanamuita jina la kumdhihaki, Makila Mabe, yani damu chafu. Koffi Olomide alizaliwa katika familia isiyo na historia ya muziki, lakini utotoni mwake tangu akiwa na miaka 7 alianza kuonyesha mapenzi makubwa ya kufanya muziki, huku akiwa na tabia ya kufreestyle, akiimba nyimbo mbalimbali maarufu, lakini akazipachika mashairi yake ya uongo na ukweli. Akiwa na kiriba tumbo chake mtaani, Koffi Olomide akapata umaarufu zaidi, kwani alikuwa ni kama kituko akitembea katikati ya mtaa na kuimba nyimbo ya kuchekesha iliyokuwa ikiitwa Kuku Kameza Mamba.
Hakuna hata aliyekuwa akijua asili ya wimbo huo. Wenyewe Wakongo wanaojua wimbo huo maarufu wa kitoto uitwao Soso Ameli Ngando, leo kuku kammeza mamba. Basi kutokana na tabia hiyo ndiyo jirani yake mmoja aliyekuwa mwanamuziki akajitolea kumfundisha Koffi Olomide kupiga gitaa.
Neti neti te yemeye mokolo bilanga.
Si c'est vrai, kobonga esala rien. Miko eza mawa, kobonga esala rien. Nakokufa na ngai une fois pour toutes. Mpe natika basouffrance mpe balajoie. Natikela baye balinga bango.
Keliboni Izete Lokange.
Koffi akatumia muda mwingi kujifunza kupiga gitaa, lakini shuleni akawa mwanafunzi mzuri. Tangu totoni akaonyesha uwezo mkubwa sana wa kuandika mashairi. Unajua hata jina la Olomide alipewa sababu ya uwezo mkubwa wa uandishi wa mashairi. Koffi alipewa jina la Olomide na mkongwe Papa Wemba mwaka 1977. Papa Wemba alimsifu kwa kusema "Oh Lomide" kwa lugha ya Kilingala, ikimaanisha mkali wa ubunifu, na hapo ndipo likazaliwa jina la Koffi Olomide. Ujue tangu Koffi aanze muziki mwaka 1970 mpaka leo ana miaka 49 kwenye kilele cha muziki wa Kongo. Lakini hiyo miaka yote 49 imejaa vituko na vimbwanga vya kila aina. Wengi wanadhani Koffi Olomide alihiti tu eti kwa sababu anaimba sana. Sio kweli. Huyu bwana alikuwa fundi wa matukio na kiki. Alikuwa na mbilinge kweli kweli. Maisha yake yalikuwa bize kama ya Mwijaku. Kama huu mtindo wa kuimba nyimbo za mashairi ya kuwatibua BASATA, basi Koffi Olomide ndio alikuwa bingwa. Nyinyi mkisema hili neno ni matusi, basi yeye ndio anafumuka nalo kwenye ngoma zake. Ngoja niwatolee mfano kidogo. Ujua ile ekotite anamaanisha dude linazunguka kwa juu juu bado halijaingia. Sasa ukitaka kujiuliza hilo dude ni dude gani, hapo ndipo utakapoleta mvuruga.
Ekotite, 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 ekotite. Sam Ngombe. Ekotite, ekotite, ekotite. Vital Kamerhe.
Hebu kabla hatujazungumzia mambo ya muziki na masebene ya Koffi Olomide, kwanza tuongelee ni kwa nini haishiwi matukio mpaka hivi leo. Hapa juzi tu mwezi Machi, Koffi Olomide amekutwa na hatia ya kubaka kabinti ka miaka 15 tu. Bi Kidude aliwahi kuimba akasema, watu wakishiba huzidisha umaluhuni. Nadhani Koffi Olomide shibe inamlevya. Koffi amekutwa na hatia kuwa amewahi kumbaka mmoja kati ya dancers wake huko zamani wakati kalikuwa kabinti tu ka miaka 15. Hivi tunavyoongea, Koffi Olomide anatumikia kifungo cha nje chini ya uangalizi wa mahakama kwa miaka 12. Tena Koffi katutia aibu, ameenda kuhukumiwa kwa ubakaji huko mbali nchini Ufaransa. Aibu kweli kweli. Koffi Olomide ambaye sasa hivi ni kijana wa miaka 62. Maana acha tumuite tu kijana, sababu ukimwangalia ni wazi anatumia nguvu nyingi kuukataa uzee. Hapa kalipishwa mahela kibao kwa faini ya kubaka katoto, lakini hapo hapo katwangwa faini nyingine kwa kuwaingiza kinyemela wanawake wawili nchini Ufaransa. Ana kazi gani na hawa wanawake? Ni swala la kujiongeza tu. Na hii sio mara ya kwanza kwa Koffi kukumbwa na kesi ya ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia. Niwakumbushe, kati ya mwaka 2002 na 2006 alikuwa na kesi nzito ya kuwabaka wanenguaji wake wanne. Inaelekea Koffi akiona mabinti wanavyomwaga mauno pale jukwani, huwa anajiandaa kuwanyosha wakishuka. Kama wewe ni mnenguaji, nakushauri tu baki hapa hapa Twanga Pepeta. Kwani wandugu mmesahau Julai 22 mwaka 2016 iliposambaa video ya Koffi Olomide akimtandika mateke ya tumbo mmoja wa madansa wake? Koffi alimpiga mateke huyo mnenguaji wake tena hadharani pale uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Tukio hilo lilimkera kila mtu kiasi likapelekea kesho yake tu Koffi Olomide kutimuliwa Kenya sababu ya miyeyusho yake. Yaani kama kuna jengo ambalo Koffi Olomide amelitembelea mara nyingi zaidi, basi ni mahakamani. Mwaka 2008 Koffi Olomide alikuwa na kesi ya kumtwanga ndugu mwandishi wa habari wa huko Kinshasa. Huyu mwandishi alileta ukanjanja akajifanya kimbelembele kumpiga picha Koffi. Mwandishi akampiga picha, Koffi akampiga ngumi. Ikawa ngoma draw.
Agosti 2012 Koffi Olomide akaburuzwa tena mahakamani kwa kumshushia kichapo kizito cha kumvunjia heshima meneja wake Bwana Diego Lubaki. Mwaka huo huo, kabla ya kesi yake haijapoa, Koffi Olomide akaburuzwa tena mahakamani, mara hii kwa kosa la kumtandika mwandishi wa habari mwingine Jean Mandela. Eti akamtoa manundu mwandishi wa watu, alafu akaishia kumwomba msamaha tu. Kama ni mimi nisingekubali. Mwaka 2012 akawakera tena polisi na wakamtia nguvuni kisa tu kupenda sifa kwake. Koffi Olomide akakamatwa na polisi kisa kujipachika jina na kujiita Old Ebola, yani Ebola ya zamani. Sasa Koffi alijiita Ebola wakati kwa kipindi hiko huu ugonjwa wa Ebola ulikuwa umeua zaidi ya watu 50 huko Kongo. Wakamwona huyu anatuzingua, wakamtia nguvuni. Sasa tukisema tuzungumzie kesi zake zote tutakesha, ila fahamu tu kuwa Koffi Olomide kuna nchi za Ulaya haruhusiwi kukanyaga sababu ya haya makesikesi yake ya ubakaji, unyanyasaji wa wanawake, kupiga watu hovyo, wazungu wanamwogopa. Basi baada ya Koffi Olomide kujifua kinoma noma akiwa mtaani, akajifunza vyema kulitekenya gitaa na kuandika ngoma kali. Mwaka 1970 Koffi Olomide akaanza rasmi kufanya muziki kwa kujiunga na bendi ya mkongwe wa muziki Papa Wemba. Papa Wemba alikuwepo kwenye game kabla ya Koffi na alikuwa na bendi yake iliyokuwa ikiitwa Viva la Musica. Basi Koffi Olomide akawa ni mwanamuziki kwenye bendi ya Papa Wemba, na kazi yake hapo mwanzo haikuwa kuimba, akawa ni mwandishi tu wa muziki kwanza. Lakini lile lisauti lake linene likamfanya Koffi Olomide awe wa tofauti na wengine, akawa wa kipekee na mwenye uwezo mkubwa wa uimbaji na akafanya vizuri sana kwenye bendi hiyo. Koffi Olomide akafanya muziki kwenye bendi ya Papa Wemba Viva la Musica kwa miaka 16, akakomaa kwenye muziki. Sasa akaamua kuanzisha rasmi bendi yake mwenyewe mwaka 1986, Quartier Latin International. Bendi hiyo ya Koffi ni wazi unaweza kuitaja kama bendi bora zaidi ya muziki wa dansi kuwahi kutokea duniani.
Amingizile bayaya mingizile ngeumvwata waiza wasisameno kala ingangu ngo mwebani tesakane.
Moja kati ya sifa kubwa ya Koffi Olomide ni kwamba hiyo bendi yake ndio imetoa wasanii wengi zaidi wakubwa katika muziki wa Kongo. Nikukumbushe tu vichwa kama Montana Kamenga, Soleil Wanga, Samu Shintu, Suzuki 4x4, Ferre Gola aka Shetani na Fally Ipupa DiCaprio.
Alléluia. Chivundu.
Kama hujui Koffi Olomide alitoboa lini kwenye muziki, basi nikufahamishe tu ilikuwa ni mwaka 1988 na ngoma zilizomtambulisha vizuri zaidi kwa ukubwa ni ngoma ya Ele Etimwa. Enzi hizo Koffi Olomide ana kipanki hivi na way kama Mike Tyson.
The Storybook.
Koffi Olomide alikuwa ni msanii mkali na akawa na mabifu na wasanii wengi sana wa huko Kongo. Akawa na bifu mpaka na Papa Wemba ambaye ndiye mtu aliyemuingiza kwenye muziki.